Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kukusalimu jioni ya leo katika jina la Yesu. Najua kwamba umwema, na kwa sababu Yesu yu mwaminifu, tena siku ya leo tumepewa nguvu nyingine jioni ya leo, tukijua kwamba tumeshinda vizuri, wiki imeendelea vizuri tangu uanze siku ya Jumatatu mpaka sasa imefika siku ya Alhamisi, na tena Mungu amekuanzisha tangu asubuhi saa 12 mpaka sasa imefika jioni hii tunapoenda kusikiza neno lake. Kumbuka ya kwamba huyu Mungu ambaye tunanena juu yake ni Mungu ambaye alituumba, Mungu ambaye hakukosea kufanya jambo lolote alipokuwa amesema ya kwamba na wacha tuumbe mwanadamu ili tukuje dunia tuweje tukamsimamie. Maana kuna vitu nyingi ambao Mungu alikuwa ameumba. Kumbuka mwanadamu ndiye aliumbwa akiwa wa mwisho, na tunasema ya kwamba jioni ya leo sababu yenye Mungu alikuumba na akaniumba mimi ni ili tuje tumtukuze, ili tuje tumsimamie, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuacha mambo yote yawe katika roho, lakini akaona ya kwamba wewe mama, wewe mama wanaume, wewe uweze ukaumbwa na mimi nikaumbwa, ili tukishafika hii dunia tubadilishe mambo ambayo utakayokuta hapa. Lakini tunakuta ya kwamba tulipokuja dunia, wewe ulipokuja dunia, si ulibadilika? Si watu walichange vile mambo Mungu alitarajia, sio vile? Kwa sababu nani alisema watu wauane? Nani alisema watu wadanganyane? Nani alisema watu wawe wezi? Si ni kwa sababu watu vile walipangwa kutoka mbinguni walikuja wakabadilika. Lakini unaweza ukachange, ukabadilika na ukakuwa na ile lengo ambayo Mungu alikuleta duniani. Hata nami siku ya leo nilisikia mtu akisema, akiniambia ya kwamba vile nilipaswa kuishi dunia niweze nikabadilika. Na hata wewe una nafasi ya kubadilika hiyo siku ambayo umepewa dunia. Kumbuka, huwa nakukumbusha ya kwamba dunia hii miaka imehesabiwa, hautaishi milele, hautaishi kama mawe, hautaishi kama maji, lakini siku moja utaondoka hii dunia. Lakini je, ukijiuliza wewe siku ya leo umeweza vile ulitumwa dunia, haya ndio mambo unayafanya? Ukiulizwa mikono yako, hivyo ndivyo Mungu alitaka mikono yako ifanye. Macho yako inatakiwa iangalie hivyo. Kuna faida gani Yesu anapata kutoka kwako? Maana kila siku huwa anajiuliza ni faida gani Yesu amepata kwangu kutoka asubuhi mpaka jioni. Wewe angalia, umesikiliza nini? Miguu yako imetembea wapi? Mikono yako, pesa zako. Kwa sababu watu wanapenda kutafuta pesa, lakini je, pesa ambazo unazitumia duniani hii umezipata? Mungu amefaidika nazo nini? Ni aje faida ya pesa yako, ile cheo ambayo uko nayo? Kwa sababu kuna watu ambao wako na cheo. Kuna watu wako na cheo katika kazi zao. Hiyo cheo inasaidia huyo mtu na nini? Kwa sababu kuna watu ambao nimewajua ni wakubwa, wanaweza kuwa wakipatiana nafasi ya maombi lakini hawapatiani. Ni kwa sababu vile walitumwa dunia waakilishe Yesu waligeuka. Kwa hivyo ni mzuri tujue sorry, ni mzuri tujue ya kwamba vile tuliletwa hii dunia, tusije tukawa tu ya kwamba tulikuja tu kama miti ama mawe ama ng'ombe. Sisi tuliletwa dunia tukiwa na sababu. Kwa hivyo lazima ugundue jinsi ulivyokuja hii dunia. Haukuja tu ukae na urudi. Hatukuja tuzae na tuzaliwe ama tuzae na tufanye maneno mengi. Tulikuja ili tuwakilishe huyu Yesu. Na tukiwakilisha huyu Yesu, hakika Yesu anafurahi akiwa juu mbinguni. Kumbuka tulipotumwa tulikuja tu, watu wakafanya makosa na akatuma mwana wake wa pekee ili Bible inasema ya kwamba tulikuwa tumetupwa, lakini Yohana 3:16 ndio inasema ya kwamba akatuma mwana wake wa pekee ili kila mtu yule aliyetumwa dunia, ili kila mtu atakayemwamini atapata uzima wa milele. Na ndipo siku ya leo mimi na wewe tunaendelea neno hili ambalo lina katika Biblia ambalo huwa tunalisoma kila siku, si wewe wa kwanza kulisikia, limesomwa lakini halizeeki kutoka mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kila wakati watu wanairudia. Hakuna kitabu ambao huwa tunaleta mpya. Ni ile kitabu tu unalijua. Lakini siku ya leo nataka ukaweza ukajua kwamba wewe usipojinenea, kwa sababu najua kwamba katika Filipi 4:13 nasema ya kwamba wewe mwenyewe unaweza kufanya mambo mengi makubwa kupitia kwa yule ambaye anakutia nguvu, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu yuko atayekutia nguvu na atakuelekeza. Hata mimi najua kwamba jioni ya leo, wewe mama, wewe ndugu, kutoka asubuhi mpaka sasa tufike jioni, umeteseka, lakini usijali.
Kuna yule ambaye atakutia nguvu na utaweza ukageuka, kwa sababu watu duniani wamegeuka mambo yao yale wanayofanya, lakini ujue hautaenda mbinguni, hautarudi kwa baba yako kwa sababu ya kutenda kama vile pasta wako anavyo, ama vile mchungaji wako, ama vile nabii wako. Utanenda mbinguni kupitia kwa neno hili. Hili neno ndio Yesu ndiye njia, si mchungaji, si nabii, si nani. Wewe jua ya kwamba Yesu ndiye njia na utafika mbinguni kupitia kwake, kwa sababu siku za mwisho watu wanaenda kutafuta. Imagine watu wanatafuta mali, watu wanatafuta kanisa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine utaongezewa. Nataka kuomba ili nikaweza tukaendelea kwa sehemu ambayo tutakuwa nayo katika jioni ya leo, ili Mungu akaweza akatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tazama jioni ya leo, Baba, umetupa kibali ya kuweza kukusikiliza. Watu wamehangaika, watu wamekuwa na shida, magonjwa, taabu, nini, lakini siku ya leo Baba, naomba yale ambayo umeweka ndani ya moyo wangu ukasimame nasi, na ukifanya yote Baba, utukufu na sifa ziwe kwako. Tazama huyo msikilizaji, tazama huyo Baba Yesu Kristo ananitazama siku ya leo. Baba, muonekanie na ukampe nguvu mpya kwa sababu ya yote ambayo utakayotenda, katika jina Kristo naomba na kuamini, amen. Nataka kukaribisha jioni ya leo nikisema ya kwamba wewe Mungu akubariki kwa kuweza kufungulia katika kipindi hiki, ila unanitazama katika Facebook ama kwa YouTube ama tuko na wewe katika television jioni ya leo, na ujue ya kwamba Mungu anakupenda. Niko na ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kwamba unasema ya kwamba haujakosea, usilalamike. Haujakosea, usilalamike. Haujakosea kufungua television yako, haujakosea kuniangalia katika ama kutazama katika kipindi, haujakosea, usilalamike, baraka iko. Usilalamike kwa sababu ushindi uko. Haujakosea, maana watu huwa wanalalamika. Niliona kijana mmoja katika Biblia, katika Yohana 5, kijana huyu alilalamika akisema ya kwamba mimi nimekosa mtu wa kunitupa. Aliishi pale miaka 38 na alilia. Yesu alipokuja pale alikuwa anamuuliza tu, je, wewe? Lakini alilalamika. Usilalamike, haujakosea kumwona Yesu, haujakosea. Na hata nawe siku ya leo nataka kukuambia wewe mama, haujakosea kuolewa, haujakosea kupata watoto, haujakosea kuanzisha hiyo biashara, haujakosea kusoma ati kwa sababu hujapata biashara, haujakosea. Usilalamike. Yesu Bwana anataka kukuinua, kwa hivyo usilalamike. Katika naona ya kwamba katika Yohana 9 naona ya kwamba kuna mtu ambaye tena alikuwa watu wakauliza Yesu. Kusoma katika Yohana 9 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, Yesu na wanafunzi wake wakawa wakitembea barabarani, na walipokuwa wakitembea barabarani wakaona kipofu, wakaona mtu ambaye haoni, na wakamuuliza Yesu, ni nani aliyefanya makosa? Ni nani aliyefanya dhambi kati yake na wazazi wake? Lakini Yesu akawaambia, hapana, hakuna mtu ambaye alifanya dhambi. Yesu akawaambia, huyu amewekwa hapa kwa sababu ya utukufu wa Bwana, ili utukufu uonekane, ili watu waone Yesu akiponya. Maana kama huyo kipofu angekuwa pale, yule muujiza haungetendeka. Na hata nao umewekwa pale ili ukaweza, kuna muujiza. Usilalamike kwa sababu ya vile uko, usilalamike kwa sababu hauko job, usilalamike kwa sababu umepata wasichana. Kuna watu wanalalamika mpaka wamepata wasichana hadi peke yake wanataka mvulana. Kuna watu wanapata wavulana wanaanza kulalamika. Kuna watu wamepata mambo mengi lakini unakuta bado wanalalamika. Lakini siku ya leo wewe usilalamike, hujakosea. Ujumbe nakwambia jioni ya leo, niko na ujumbe ambao nakwambia kwamba haujakosea, kwa hivyo usilalamike. Ni Yesu alifanya mambo haya yawe hivyo. Nataka kuanza na kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 20. Nataka kuleta kitabu cha Mathayo 20, mstari wake ni wa 30. Matthew chapter 20 and verses 30. Kuna kitu hapo nataka tusikie ya kwamba Bible vile inavyosema hapo.
Biblia inasema ya kwamba natazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana wa Daudi. Vipofu walikuwa wameketi pale wawili, na vipofu hawana macho, lakini Yesu anapita, lakini hawakuwekwa pale kimakosa, hawakuwekwa pale kwa njia ya kimakosa. Bible inasema ya kwamba wakasikia, hawana macho, wakasikia, na waliposikia Yesu anapita wakapaza sauti. Kupaza sauti hakuna makosa walifanya, na hawatalalamika kwa, unajua watu walipiga makelele sema wewe nyamazeni, lakini hawa walipaza sauti wakasema, turehemu wewe, tuhurumie. Na Yesu alijua ya kwamba wale wameitana ndio wako sawa. Wewe ambao uko pale umeteseka kwa sababu wewe unaonaga ukiita Yesu ni kama umekosa. Haujafanya makosa. Biblia inasema ya kwamba walipowaita, Bible inasema ya kwamba unaona ya kwamba Yesu akasimama, mstari wa 32. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Lakini kama wangeitana waseme hii hatuwezi itana, tunaona kama tunakosea. Hakuna jambo kama hilo, hakuna mtu akula. Hiyo kuwekwa upofu waliwekwa pale ili waitane, na walipoitana, Bible inasema ya kwamba Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Kwa sababu kama wangekaa pale, kama wangeitana, wangekaa tu. Kwa hivyo hakuna kulalamika kwa sababu mimi niko kipofu. Kuna watu wanapenda kusema hivyo, mimi sijui, sina masomo, sina watu wetu, sina mtu wa kuniandikisha kazi. Lakini siku ya leo mimi nakwambia, walipoita Yesu hawa vipofu, Yesu akawauliza mnataka aje? Na wakasema tunataka macho yetu yafumbuliwe. Kwa hivyo usilalamike. Usilalamike kwa sababu ya kuwa wewe ni kipofu. Usilalamike kwa sababu kazi yako iliisha, biashara ulianzisha na haikwenda venye iko. Usilalamike kwa sababu uliolewa na mlevi. Kuna watu wanalalamika wanasema, Bwana ni mlevi sana hata hakujagi nyumbani. Amelewa, ni mwizi, sijui mtoto wangu ni mwizi. Usilalamike kwa sababu kuna watu ambao juzi nilikuwa na dada moja akaniambia kwamba alipata ajali, na alipopata ajali alienda hospitali, na kumbe hospitali wakasema yeye awekwe chuma, na kumbe hakuwa kuwekwa kwa chuma, hakuwa awekwe chuma, alikuwa kuna vile alikuwa afanyiwe. Akaniambia alipoenda hospitali akaambiwa hii chuma iliwekwa kimakosa. Na ule dada hakuna kulalamika kwa sababu ya yale umetendewa. Hebu imagine sasa, huyo dada hawezi akatembea na miguu yake miwili, lazima asupport, lazima atafute chuma imsaidie. Na watu walimkosea, madaktari waliweka chuma vibaya, lakini siku hizi amewasamehea. Hakuna kulalamika vile Mungu anajua kwa sababu ya vile biashara yako vile watu wameilalamikia, vile tinga imepita pale ikaangusha biashara yako, na ni hiyo ulikuwa unategemea, ni hapo ulikuwa unategemea kuuza mboga, ni hapo duka yako, mambo yako yote yalikuwa pale. Usilalamike, haujakosea kuweka pale, lakini Mungu baraka zako zinakuja. Na ndipo akafungua macho na mara wakapata kuona na wakamfuata Yesu. Hata nawe jioni ya leo ningependa ujue mahali umefikia, zile madeni zimekusonga, haujakosea kukopa pale, haujakosea, lakini wewe angalia tu. Bible inasema ya kwamba Yesu alipomuita akawaambia, sasa nitataka kuwafumbo, macho itafunguliwa. Angalia kitabu cha Luka 19. Luka 19. Kuna mtu ambaye hakufanya makosa. Luka 19 kuna hadithi moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri. Huyu tajiri tunamjua alikuwa anaitwa Zakayo. Na Bible inasema akataka kumuona Yesu na akakimbia juu ya miti. Akakimbia mbele ya Yesu, maana alijua Yesu atapita hapa. Akakimbia, na alipokimbia mbele ya Yesu akapanda juu ya miti. Hakukosea kupanda juu ya miti. Kwa hivyo hakuna mambo ya kulalamika ati kwa sababu nimeenda kanisani mapema, ati kwa sababu ninatoa. Kuna watu ambao wamepewa kipawa cha kutoa, na kuna wengine hata kama wakiwa nazo hawatatoa, na ni sawa tu. Lakini Bible inasema mstari wa 5, Kwa sababu hakukosea kwenda juu ya miti. Na hakuna Yesu hakumkemea. Sikia maneno katika Luka 19 mstari wa 5. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo inampasa kushinda nyumbani mwako. Hebu angalia sasa, huyu Zakayo amekimbia, amepanda juu ya miti. Kwa hivyo hajakosea kwenda juu ya miti, kwa sababu hakuna mtu ambaye alihusu, yeye alienda mbele. Kwa hivyo usilalamike, haujakosea vile umeenda kutafuta. Kuna watu kutafuta Yesu, usilalamike, kwa sababu hiyo ndio Yesu anapanga, anataka akuinue, lakini haujaenda kufanya kile kitu ambacho kingekusaidia. Hiyo biashara yako ingekuwa zaidi, lakini je, unapofungua hiyo biashara we huwa unaomba? Hiyo ofisi ambayo ukiingia ukiwa wa kwanza, wewe huwa unaomba katika hiyo ofisi? Katika watoto wako wanapoenda, wewe huwa unawaombea? Haujakosea kuombea watoto wako wanapoenda shuleni. Haujakosea watoto wanaporudi shuleni jioni kuwaombea. Maana kuna mengi ambayo hutendeka, lakini nakwambia haujakosea, usilalamike, kwa sababu baraka ama ushindi huko. Zakayo alipoenda juu ya miti, Yesu alipofika pale hakushughulika na wale walikuwa wanamfuata chini, lakini aliangalia juu ya miti akamwambia, wewe mama, nimekuona katika ushirika. Wewe mama, nimekuona ukisaidiana na wamama, nimekuona wewe ndugu katika matoleo huko, katika maombezi huko, kutembelea wagonjwa huko. Wewe shuka sasa, maana nitakuwa kwako. Kwa hivyo ninakwambia kwamba haujakosea kwenda kanisani, haujakosea kumtumikia Mungu. Hebu sikia mstari wa 9, kuna kipawa Yesu anampatia. Mstari wa 9 katika hiyo 19, Luka 19 mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo kama angeenda juu ya miti, wokovu haingefika. Kuna watu ambao jambo kidogo kwenda juu ya miti ni kuacha mambo, ni kujitenga na kusema ya kwamba leo hii nitaingia, leo hii nitashinda. Hata yule akina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakulalamika wakati walisema sisi tutasimama na Yesu. Hata wewe ukisimama na Yesu, hivyo ndivyo mambo itakavyokuwa. Bible inasema ya kwamba hata wakati ule wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watu walifikiria wanaenda kuungua, lakini hawangeungua, wangechomeka na moto aje. Na nakwambia siku ya leo ni hivyo mambo yalivyo. Huyu Zakayo alipoenda juu ya miti, Yesu alipofika pale alimwambia, wewe shuka, kwa sababu siku ya leo wokovu umefika juu ya nyumba hii. Na wokovu ukija nyumba yako mama, wokovu ukija juu yako mwanarika, wokovu ukija juu yako wewe mzee, hata nami nikiingia, mimi ambaye nahubiri siku ya leo, nimenena siku ya leo, hata nami ukiingia wokovu mambo hubadilika. Kwa hiyo sitalalamika na sijakosea kunena neno, kwa sababu Bible inasema ya kwamba wakaambiwa siku ya leo ni ushindi, siku ya leo nitakuwa kwako, kwa sababu ufalme wa Mungu unakuja kwa sababu ya mtu ambaye anapenda. Maana Bible inasema napenda wale wanipendao. Katika kitabu cha Samueli, kwa sababu haki iliyoko ni kuwa wewe ambao kuna kitabu napenda sana, kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli inasema hivi ya kwamba huyu dada, kuna dada ambaye nampenda hapo, ambaye naye hakujali venye watu watakavyosema. Unajua hii dunia watu hustuka sana. Watasema nini? Watasema nimejifanya. Lakini sikia siku ya leo, Samueli wa kwanza 1 mstari wa 10. Samueli 1:1 mstari wa 10. Samueli 1:1 mstari wa 10 na wa 11. Hakuna, usilalamike. Hasa nakwambia haujakosea kuambia Yesu mambo. Kuna watu wasemi. Na hebu sikia Samueli 1:1 mstari wa 10. Huyu Hana hakuwa na watoto. Unajua hiyo hadithi. Hana hakuwa na watoto na amekuwa ameolewa na walikuwa wake wawili, walikuwa na Penina na alikuwa na watoto. Sasa lakini huyu alikuwa anaumia, hana mtoto, biashara labda wewe umeweka. Hebu sikia Samueli 1:1 mstari wa 10 nasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na Na kumbariki na kumbarikia na asimsahau. Sasa huyu anaweka nadhiri. Ile kitu kubwa hapa nilikuwa nataka uone ya kwamba hiyo mstari nasema ya kwamba alipokuwa na machungu akaweka nadhiri mbele za Bwana. Na Biblia nakwambia kwamba haujakosea kuweka nadhiri mbele za Bwana, kwa sababu bila kulalamika Yesu anakubariki. Kwa sababu mstari wa 17 Bible inasema baada ya kuweka nadhiri, ndipo mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyoiomba. Kumbuka pale alisema ya kwamba akipewa mtoto atampatiana kanisani, akipewa biashara ataipeana kanisani iwe ya kutumikisha kanisa. Kuna watu ambao akipata kitu ni yake, lakini haujakosea kuweka nadhiri mbele za Bwana. Hebu sikia hii maneno, watu wamefanya mambo mengi lakini imewaremea. Lakini mstari wa 20 Bible inasema ya kwamba ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamuita jina lake Samueli, akisema ni kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Hata nawe kwa sababu umeomba kwa Bwana, hata nawe kwa sababu umeshajua siku ya leo. Unajua kuna watu ambao wangetajirika mapema, watu wakifaidika sana, lakini hakuna nadhiri ameweka mbele za Bwana. Kwa hivyo yako inakuwaga tu flat, yani iko tu, haina chumvi, haina sukari, iko tu imehangi hapo. Weka nadhiri mbele za Bwana. Hana akajua ya kwamba mimi sitakosea kuweka nadhiri, ya kwamba ukinipatia usilalamike ukiweka nadhiri mbele za Bwana, hata kama itakuja kutimia. Hata nami najua itakuja kutimia yale yote ambayo umeyapanga. Hebu sikia ya kitabu cha mwisho hapa. Nisome kitabu hapo nyuma ya Samueli, kuna kitabu inaitwa Ruthu, kitabu cha Ruthu. Tunajua kwamba vile Ruthu alikuwa ameolewa, lakini bwana yake akaaga. Walikuwa ameolewa na bwana yake akaaga. Hiyo hadithi tunaijua. Na baba mkwe akaaga, lakini mama akasema hii maisha nimekaa hapa, ni vijana wangu wawili wameaga, mume wangu ameaga, wacha nirudi nyuma, wacha nirudi mahali ambapo nilipotoka. Lakini akamwambia, we msichana, we fanya hivi, we baki hapa utafute mtu ya kukuoa, kwa sababu hata nikienda pale niolewe mtu ya kukuoa hatapatikana. Lakini huyu Ruthu kuna kitu ananifurahisha ya kwamba hajakosea yale mambo atakayoyasema. Ruthu 1 mstari wa 16. Ruthu 1 mstari wa 16. Naye alipo Bible inasema mstari wa 16. Bible inasema ya kwamba Ruthu 1 mstari wa 16, tena mtoleeni kidogo. Bible inasema ya kwamba atakapo mahali utakapoenda, oh, Bible nimeipata. Mahali utakapoenda. Ruthu anasema ya kwamba sasa anaambiwa ubaki, lakini akasema ya kwamba mimi utakapoenda hapo ndipo nitakapokuwa. Hapo sikia mstari huo wa 16. Bible inasema ya kwamba naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee, nisikufuate wewe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, nami na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa hivyo Mungu hajakosea, maana aliposema hivyo Mungu aligoja hiyo. Yesu anagoja hata useme hivyo ya kwamba hata kama malezi yamekuwa magumu sitakuacha. Hata siku ya leo Biblia inasema ya kwamba Ruthu akaamua atafuata mama mkwe, na aliporudi pale akaenda kufanya kwa shamba. Walipoenda pale kwa shamba, walipokuwa akitafuta watu wamevuna mbele, maana wajapewa kibarua, naye Ruthu anafuata akiokota okota. Lakini Bible inasema ya kwamba katika Ruthu 2 mstari wa 5 mambo yalifanyika, kwa sababu nimekuambia kwamba haujakosea, usilalamike. Ruthu alipofuata mama yake hakulalamika, lakini Bible inasema katika mstari wa 5 ya kwamba katika mstari wa 5, kisha Boazi alikuwa ni mwenye shamba, ni tajiri, lakini Boazi akaangalia msichana huyo Ruth. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 5, kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyesimama Aliyesimamia wavunaji? Na huyu je, ni msichana wa nani? Hata siku ya leo si Mungu aulize tu hivyo, ya kwamba vile ulisema utafuata Yesu, si hata siku ya leo Mungu aulize tu hivyo. Ili baadaye mstari wa 8, basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza wewe, usienende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Siku ya leo ninajua kwamba mambo mengi yamefanyika, lakini wewe jambo hujafanya. Unaona kwamba ni kama umekosea kwenda kanisa, ni kama umekosea kufanya nini, kuokoka, ni kama umekosea kusaidia watu. Lakini siku ya leo nakuomba tu kwa roho ya Bwana ya kwamba haujakosea. Kwa hivyo usije ukalalamika. Kuna watu wamelalamika sana. Nilisikia hata mtu mwingine analalamika ati hata nimeenda kanisa mwaka 3 nimekuwa mtumishi. Hata kuna wachungaji wameacha hata makanisa. Wanasema mimi ni kama sikuitwa nikiwa pastor. Lakini siku ya leo ninakushukuru kwa sababu wewe uko na utabadilika sasa, ujue kwamba haujakosea. Huyu Ruthu alikuja akaolewa na tajiri, na wewe siku ya leo mimi ninajua kwamba labda si tajiri, labda ni biashara unataka kuanzisha. Kwa hivyo haujakosea kuamua hiyo biashara, haujakosea kuolewa, haujakosea kuoa, haujakosea kuajiriwa kazi. Hapo mahali unafanya ni vile tu husisha Mungu sasa. Husisha Mungu. Yule Ruthu alihusisha Mungu na akaenda kwa shamba, lakini alikuwa amesema Mungu wa mama atakuwa Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wangu na sitamuacha. Na hata siku ya leo, jioni ya leo, ninapoenda kukumalizia katika ujumbe ya kwamba haujakosea kuamua kufuata Yesu, haujakosea. Unajua hata wavulana wadogo, hata rika ya Gen Z ama nani, hawajakosea kumuita Mungu, watamuita. Hakuna mtu ambaye akiita Mungu atamwacha. Kwa hivyo nataka kumalizia siku ya leo nikijua kwamba mambo ambayo umeyajua, ujue ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Nataka nikimalizia siku ya leo nijue ya kwamba wewe vile umeishi maisha haya, Mungu amekupatia nafasi. Usiwache maisha haya yapotee. Wewe tafuta Yesu, jiunge na Yesu Kristo, tafuta kanisa yenye iko karibu. Usikae Jumapili, usikae nyumbani. Masaa hayo yote ni mengi sana. Enda kanisani na Mungu atakubariki. Nataka nikaweza nikaomba na wewe. Wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujakiri Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako, nataka siku ya leo uweze ukaamua. Unaweza kurudia maneno haya nyuma yangu. Unasema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Basi wewe ambao umeomba ombi hilo, tafuta kanisa lenye naomba Yesu Kristo, na haujakosea kuweza kufuata Yesu. Haujakosea kuokoka, haujakosea kukiri Yesu, maana kuna mengi ambayo Bwana amekuandalia. Nataka nikaweza nikaomba, halafu baadaye tutakuaga, halafu tutakutana na wewe siku na muda mwingine kama wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya huyo mtazamaji na msikilizaji wangu siku ya leo, maana tumejua ya kwamba hatuja kuhusia kwenda mbele zako Bwana. Mengi yamefanyika duniani, lakini sisi tutaamua kusimama na wewe, na kama vile umesema ya kwamba una uwezo kufanya zaidi ya venye mwanadamu anaweza fanya. Siku ya leo tushike mkono, tuongoze. Hii jioni ni jioni yako ambapo Baba umetubariki. Tupe nguvu na uwezo wa kuweza kunena na wewe. Na ninaomba haya nikijua kwamba Yesu Kristo utatusaidia. Linda wote ambao Yesu Kristo wameamua kukufuata. Katika jina Kristo naomba na kuamini. Amen. Basi siku ya leo nakuaga nikisema ya kwamba Mungu akubariki. Tutakuwa na wewe wakati mwingine, lakini jioni ya leo unapofunga siku, funga na Yesu Kristo ya kwamba haujakosea kumfuata. Mungu akubariki, akutende wema na akuinue. Usikose kusikiliza neno lake Bwana, na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki, akuwe na wewe kila wakati ukimuita akusikie, na siku zote za maisha yetu Mungu atatulinda. Mungu akubariki, asante na uinuliwe na Bwana. Amen. Shalom. Barikiwa sana mahali uliko. Amen.